Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Yes bwana, mambo vipi? Na tumaini utakuwa buheri wa afya njema, hata mimi pia niko vizuri. Kwenye mkutano wa Hassan Mwakinyo ambao aliweza kuzungumza ujio wa pambano lake lijalo ambalo atapigana tarehe 27 ya mwezi Januari mwaka huu 2024, aliweza kuzungumza mambo mengi sana, na moja kati ya vitu ambavyo alizungumzia ilikuwa namna ambavyo anachagiza kuwepo kwa pambano lake dhidi ya Twaha Kasim Kiduku. Sasa baada ya kuweza kuchagiza, aliweza kutumia baadhi ya maneno ambayo watu wengi sana walikuwa wamejaribu kumtafsiri kwa namna yake, kila mmoja anavyojua yeye. Lakini kubwa zaidi, Hassan Mwakinyo ameweka wazi ya kwamba watu wamemfuata DM kwenye ukurasa wake wa Instagram wakimshutumu na kumlaumu kwa kauli ambazo amezungumza wakati akifanya press conference na waandishi wa habari kwa ajili ya ujio wa pambano lake jipya. Na kubwa zaidi, wakati akizungumza kabla ya hiki ambacho amekiandika, nataka nikusogezee. Hassan Mwakinyo alisema kwamba haogopi kupigana na Twaha Kasim Kiduku kwa sababu watu wengi wanadhani kwamba Hassan Mwakinyo anaogopa kupigana naye, na akafika mbali zaidi akasema ukubwa wa mwili wa Twaha Kasim Kiduku sio sababu ya kusema kwamba Hassan Mwakinyo anaweza akamuogopa. Sasa ile kauli apate ameizungumza ndiyo ambayo anasema imezua kizaazaa kwenye ukurasa wake wa Instagram na maeneo mengine. Amepokea jumbe za watu mbalimbali wakizungumza mambo mengi sana kuhusiana na kauli yake dhidi ya Twaha Kasim Kiduku. Wengi wakawa wametafsiri ya kusema kwamba Hassan Mwakinyo amemdharau Twaha Kasim Kiduku, kuona kwamba uwezo wake umeshuka, jambo ambalo amejitokeza Hassan Mwakinyo na kuweza kutolea ufafanuzi kwa kuandika barua ndefu sana kupitia ukurasa wake wa Instagram. Nikusomee kile ambacho amekiandika Hassan Mwakinyo ili uweze kufahamu namna ambavyo ameweza kusumbuliwa na watu kwenye jumbe mbalimbali na kile ambacho kilikuwa watu wengi hawajakifahamu alichokimaanisha Champions One Time Hassan Mwakinyo. Mwakinyo anaandika anasema, Wasena, nimetukanwa sana DM kuwa nimemtaka msena wa watu kwa kuwa ameonekana ameshuka kiwango kwa siku za hivi karibuni. Lakini pia nimesikia Edo Kumwembe akiongelea kuwa labda nimekuwa nikimhofia. Cha kuwakumbusha tu ni kuwa nyinyi ndio mumechelewa kujua kuwa uwezo wa msena wenu unafanya kazi pale akikutana na wapiganaji wa mfumo wake tu. Hajashuka kiwango kiasi cha kuonekana ni dhaifu, ila aina ya wapiganaji anaokutana nao sasa ni standard na quality ya dunia. Boxing skills, ring, IQ, hawafanyi boxing ya kushindana, ndio maana mnaona ameshuka, lakini sio kweli. Mimi ni mmoja kati ya wapiganaji, sirudii mfumo wa kupigana. Tofauti ya mimi na hao, naweza kufanya vyote, I can boxing, I can fighting, halafu naweza kukita ile kinoma. Ikiwa utapenda tuoneshane nani amenyonya vizuri kifua cha mama yake. All in all, mnisamee mashabiki mliokwazika na taarifa hiyo isiyo rasmi, ila ningependa mjue ya kuwa sihofii kitu na pia sina mategemeo na juu ya nilichosema, ila kama hiyo itatokea basi itakuwa ni biashara ya kweli kweli na ndiyo itakuwa fight yake ya mwisho kucheza ngumi. Tafadhali sitegemei kupokea simu ya promota akianza na ofa ya neno gari. This from CEO of Mogadishu. Bila kusahau Januari 27, familia ya Mogadishu wote tutakutana visiwani kwa Dr. Mwinyi. I can't wait. Akawa ametag pale Paris Tanzania. Huu ndio ujumbe ambao ameandika Hassan Mwakinyo akiwa anatolea ufafanuzi kwa ile kauli yake ambayo alimtaka Twaha Kasim Kiduku ili aweze kupanda naye ulingoni. Watu wengi walihisi kauli ya Hassan Mwakinyo ameizungumza vile kwa kuona kwamba Twaha Kasim Kiduku labda uwezo wake kwa sasa umeshuka. Yeye ameweka wazi ya kwamba uwezo wake haujashuka, bali mabondia ambao anakutana nao hivi sasa Twaha Kasim Kiduku tofauti na wale ambao walikuwa wanazoea kucheza nao siku za nyuma. Kwa hiyo alichoshauri hapa ni kwamba Twaha Kasim Kiduku ana kila kitu, lakini aongeze skills ili aweze kupata matokeo mazuri, kwa sababu siku za hivi karibuni amekutana na mabondia mafundi. Lakini pia ameweka wazi kwamba kama itatokea mapromota watajitokeza kuweka mzigo wa maana kati yake yeye na Twaha Kasim Kiduku, basi ataonyesha uwezo wake na ndio itakuwa siku ya mwisho ya Twaha Kasim Kiduku kucheza mchezo wa masumbwi. Maana yake Hassan Mwakinyo atamchakaza vilivyo.
Ya, hii ndiyo kauli ya Hassan Mwakinyo akitolea ufafanuzi kauli yake ya kutaka pambano dhidi ya Twaha Kassim Kiduku. Je, kwa upande wako ulikuwa una maoni gani kwa hiki ambacho nimekusogezea kutoka kwa Champions One Time Hassan Mwakinyo? Tukutane hapo kwenye comment.
Pia niiweke wazi ambao wanafikiri yule dada yao kule Morogoro wakafikiri kama labda nitakuwa na hofia maboksa wenye mwili mikubwa. Kinachonipa hamasa zaidi ni zile piku anazozipaka, kwa sababu marehemu Bi Fatuma mama yangu alikuwa ni kungwi, anawafundisha mabibi harusi. Kwa hiyo nimezoea zaidi kuona piku nikiwa nyumbani. Kwa hivyo mapromota wakitokea nao kama ni swala wana interest nalo, basi inshallah tuendeleeni kuvuta uradi, tumswalie sana Mtume. Nafikiri ni jambo dogo sana. Asante.
Yes, bwana huyo ni Hassan Mwakinyo. Kwanza akazungumza kuhusiana na maandalizi yake na Wazanzibari kwamba yupo vizuri, anataka kuonyesha, lakini kawaita watoto wa Morogoro. Sawa bwana.
Sio watoto wa Morogoro.
Eh?
Kasema mwambieni dada yenu wa Morogoro, sio watoto wa Morogoro.
Sasa wamwambie kina nani? Kama dada wao Morogoro, si ndio watoto wa Morogoro kawatuma kwamba muiteni dada yenu.
Mimi nafikiri sio watu wa Morogoro.
Au kwa sababu wewe wa Morogoro.
Twende taratibu.
Mshaambiwa watoto wa Morogoro.
Kama nadhani utakuja kusikia sauti ya Ibrahim Nyange, meneja wa Twaha Kiduku.
Ibrahim Nyange, yes.
Nimefanya naye interview, kasema hivi, Twaha Kiduku sio kwa ajili ya Morogoro bali ni Tanzania nzima. Ndio maana kauli aliyosema Mwakinyo, mwambieni dada yenu wa Morogoro. Mwambieni dada yenu wa Morogoro. Mshabiki yoyote ambaye anayemjua huyo dada wa Morogoro aende akamwambie, sio kwamba watu wa Morogoro.
Unaanza kuchambua sasa. Hebu kwanza. Msumi anatuibia, eh?
Yes.
Mwakinyo.
Kwa hivyo pia niiweke wazi ambao wanafikiri yule kule Morogoro wakafikiri kama labda nitakuwa na hofia maboksa wenye mwili mikubwa. Kinachonipa hamasa zaidi ni zile piku anazozipaka, kwa sababu marehemu Bi Fatuma mama yangu alikuwa ni kungwi, anawafundisha mabibi harusi. Kwa hiyo nimezoea zaidi kuona piku nikiwa nyumbani. Kwa hivyo mapromota wakitokea nao kama ni swala wana interest nalo, basi inshallah tuendeleeni kuvuta uradi, tumswalie sana Mtume.
Wahusika wa kwanza watu wa Morogoro. Haya Morogoro mjikusanye.
Wewe sio mshabiki wa Twaha Kiduku?
Nani mimi? Shabiki watu wa Kiduku.
Sasa unahusika husiki? Wewe ni mtoto wa Morogoro?
Mnaanza kwanza nyinyi wa Morogoro.
Hapana, unajua ni kauli tu, unajua
Lakini Msumi, kabla tujaenda mbali, ili jambo ujue limeshawagawa watu wa Morogoro na Tanga kama umeona mitandaoni. Na hili jambo lilianza mapema hata kwa Babu Tale. Mapema kabisa Babu Tale sema bwana sisi Morogoro tupo tayari kuweka V8. Mwakinyo akasema sitaki kupigania gari mimi. Hayo mambo ya gari kitu kidogo sana kwangu.
Ibrahim Nyange alisema kwamba milioni 200 mpaka milioni 500, na alisema kwamba Mwakinyo, sema kiasi unachokihitaji, watu wa Morogoro waweze kuweka hicho kiasi na pambano liende. Unajua kinachotokea ni kwamba boxing watu wengi ni maneno, na kama unakumbuka kuelekea pambano la Tyson Fury dhidi ya Alexander Usyk, wakati Fury anamuita Usyk kwamba wewe ni kama sausage ndogo, akamwambia unaongea sana, tutakutana ulingoni.
Yes. Sausage.
Na mara nyingi kwenye boxing raha ni maneno. Upande wa Twaha Kiduku sio watu wa kuongea sana. Unajua, nadhani ni kutokana na kariba kidogo ya Twaha Kiduku na yeye alivyo. Ni tofauti na Mwakinyo Champez Colorado Family. Yeye ni mtu ambaye anapenda sana kuongea na anaifanya boxing ichangamke.
Yeah. Of course, na professional football maneno kama hivi ni kawaida.
Kwenye boxing, sio football, kwenye boxing.
Hapa professional boxing.
Yes, boxing. Watu wengi wanapenda kusikia maneno. Yani kwamba na hii ndio inaleta hamasa na ngumi kwa ujumla wake. Sisi tunafurahia kwamba kuona sasa yes, hichi kitu kinaenda ku happen. Ingawaje kwa upande mwingine pia ikitokea la kutokea itamfifisha mmoja wapo.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.